Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Bana, story kubwa ambayo inagonga vichwa vya habari duniani kote ni usajili wa Mesut Mustafa Ozil katika klabu ya soka ya Fenerbahce pale nchini Uturuki, klabu ambayo pia anatumika Mtanzania mwenzetu, namzungumzia nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, huyu sio mwingine ni Mbwana Ali Samatta, Captain Diego. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na tetesi za Mesut Mustafa Ozil kuweza kusajiliwa kwenye kikosi cha Fenerbahce, na kweli tukamweza kushuhudia akikamilisha dili lake hilo la kuweza kutua kunako klabu hiyo ya soka ya Fenerbahce, na hivi karibuni tutaanza kumshuhudia katika kikosi na Mbwana Ali Samatta ambaye naye Mbwana ameweza kurejea kwenye fomu ya hatari, naweza kusema hivyo, mara baada ya kufanya vizuri katika michezo yake miwili. Kama tunavyojua, Mbwana Samatta alisumbuliwa na injury baada ya kufanya vizuri kwenye mchezo wake wa kwanza akiwakilisha klabu ya Fenerbahce akifunga mabao mawili, kisha baada ya hapo alienda mechi kadhaa bila kufunga goli na ile fomu yake ikaonekana kutetereka kidogo, na baadaye ikachagizwa zaidi na kupata majeraha ambayo alimweka nje kwa wiki kadhaa na kufanya pia aweze kukosa michuano ya kimataifa, yani timu yake ya taifa ya Tanzania ilipokuwa na mchezo dhidi ya Tunisia, na aliweza kukosa michezo yote hiyo miwili kutokana na majeraha ambayo alikuwa anamsumbua. Kwa hiyo ikaonekana majeraha yanamsumbua Samatta na akawa nje kidogo akiweza kuuguza majeraha, lakini kabla ya hapo pia alionekana kuwa na wakati ambao sio mzuri baada ya kufunga mabao mawili katika mchezo wake wa kwanza ambao alikuwa akiutumikia Fenerbahce. Baada ya hapo alienda michezo zaidi ya 7 bila kufunga na ikaonekana amepoteza uwezo, amepoteza form ile ambayo alikuwa nayo katika kipindi anaanza, na ikaonekana Samatta ana struggle kwa namna moja ama nyingine kuweza kucope na mfumo wa Fenerbahce kuweza kufunga, kwa sababu kazi ya forward mara zote sio kucheza vizuri, kazi ya forward ni kuweka mpira kwenye kamba. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kwa Mbwana mpaka pale alipopata injury, lakini baada ya kupata injury akaingia kwenye treatment na recovery session na hatimaye akaweza kupona, na wiki iliyopita tukashuhudia akirejea uwanjani kwa mara ya kwanza, na ilikuwa ni katika mchezo wa kombe la shirikisho pale nchini Uturuki, na aliweza kufunga bao ambalo lilisogeza Fenerbahce katika raundi inayofuata, na ni moja kati ya michezo ambayo ilikuwa ni michezo mizuri sana kwa Mbwana, kwani alicheza kwa kiwango cha hali ya juu, lakini pia pasi zake, lakini pia alionyesha pia amerejea uwanjani kwa namna moja ama nyingine akiweza kufunga bao, lakini pia alionekana kuwa comfortable sana kwenye mchezo huo, lakini pia kuwa fiti kwa asilimia ambazo zinaweza kuridhisha. Kwa hiyo urejeo wake katika mchezo ule unampa confidence, kwani pia hata katika mchezo wa ligi ambao umefanyika Januari ya 18 akaweza tena kufunga bao ambalo linaonekana kumkaribisha Mesut Mustafa Ozil, kwa sababu taarifa zinadai kwamba huenda Samatta na Ozil wakabadilishana namba, ama kutokana na matakwa ya Mesut Ozil, basi huenda akahitaji namba 10 ambayo Mbwana anaweza kuivaa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni welcome note kwa Mbwana Ali Samatta kwenda kwa Mesut Mustafa Ozil ambaye amekuja kama usajili mpya katika kikosi cha Fenerbahce ya pale nchini Uturuki. Bado haijathibitishwa kwamba Mesut atavaa namba ngapi katika kikosi cha Fenerbahce, lakini inavyofahamika katika klabu ambazo ametumika, Real Madrid amekuwa akivaa jezi nambari 10, pale Arsenal alivaa jezi nambari 11, baadaye akaja kuvaa jezi nambari 10. Kwa hiyo jezi nambari 10 ni moja kati ya namba ambazo Mustafa Ozil Mesut anazitumia kwenye karia yake, lakini pia anapenda kuvaa jezi nambari 10. Kwa hivyo inaweza ikawa ni mabadilishano tu ya namba baina yake na Mbwana kama itaafikiwa hivyo, lakini kama haitaafikiwa basi Mesut atatafutiwa namba nyingine ili mradi tu aweze kukipiga katika klabu ya soka ya Fenerbahce ya pale nchini Uturuki. Kwa hiyo ni usajili ambao unaonekana kuja kuimarisha zaidi Fenerbahce ambayo inatafuta taji la ubingwa wa ligi kuu pale nchini Uturuki ili iweze kurejea katika michuano ya Champions League ambayo msimu huu wanaikosa kutokana na msimu uliopita kushindwa kufanya vizuri katika ligi yao na kumaliza nafasi ambazo haikuipa nafasi Fenerbahce ya kuweza Kushiriki katika michuano ya Champions League, yani UEFA Champions League pale barani Ulaya. Kwa hivyo ukiachia mbali fomu ya Mbwana, lakini pia Fenerbahce wanaonekana kuwa na fomu nzuri wakijaribu kuweza kurejea katika ubora ule ambao walikuwa nao kwenye misimu iliyopita, ukiachilia mbali msimu uliopita ambao hawakufanya vizuri sana kutokana na mambo ambavyo yaliwaendea kwenye ligi kuu pale nchini Uturuki. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kwa upande wa Watanzania, lakini pia ni kitu ambacho ni kizuri kwa upande wa Mbwana, lakini pia kwa upande wa klabu ya soka ya Fenerbahce. Sio tu kufanya vizuri, lakini pia wanaonekana kujaribu kuwa na majina mazuri na makubwa kwenye kikosi chao ili kuhakikisha kila ambapo wanashuka kuzitafuta alama tatu basi wanaweza kuzipata kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni fahari ya Watanzania kuona Fenerbahce anafanya vizuri, ni fahari ya Wabongo kumwona hata Mesut Ozil anakwenda kutengeneza partnership na Mbwana Samatta, wanakwenda kucheza kikosi kimoja, lakini pia kuna nyota wengi sana ambao wanacheza pamoja na ni nyota ambao wana majina makubwa katika soka la dunia. Unamzungumzia mtu kama Cisse ambaye amewahi kucheza kwenye klabu ya Newcastle kwa mafanikio makubwa, lakini pia kina nyota wengine ambao wanapata nafasi ya kucheza, kina Lemos, kina Nazim, kina Gustavo, wote wanaonekana ni nyota ambao ni wakubwa na wana majina makubwa barani Ulaya, lakini pia dunia inawatambua kwa namna moja ama nyingine. Hiyo inamweka nafasi kwenye nafasi nzuri nahodha wetu Mbwana Samatta na kuonekana anatumika katika kikosi ambacho kina majina makubwa, lakini pia kinafanya vizuri katika ligi kuu pale nchini Uturuki. Competition so far ni kubwa katika eneo lile la msimamo wa ligi, na kuja kushuhudia Mbwana akibeba tena title kwa sababu kadiri upepo unavyoonekana Fenerbahce wana gain ile momentum ya kutafuta ubingwa, lakini pia wana kikosi kizuri na nyota ambao wanaongezwa kikosini wanaonekana kuja kutaka kuipambania Fenerbahce ili iweze kupata title ama lile taji ya ubingwa wa pale nchini Uturuki.
Tunaweza
Kwa hivyo itakuwa ni tabia nyingine nzuri ama itakuwa ni mwendelezo mwingine mzuri kwa Mbwana, ambapo alikuwa Genk, akafika Genk ilikuwa haina mafanikio. Baada ya kucheza msimu mmoja akapata mafanikio mazuri na timu ikaweza kubeba ubingwa na kwenda msimu uliofuata kwenye michuano ya Champions League. Sasa hivi tena ametoka Aston Villa ambapo hawakumpa nafasi ya kuonesha kile alichonacho, na ameenda pale Fenerbahce na amefika Fenerbahce inaanza kufanya vizuri baada ya msimu uliopita kuonekana hawana consistency na kuishia nafasi ya sita, lakini msimu huu wamerejea vizuri na ujio wa Mbwana unaongeza kitu kwenye kikosi na anafanya vizuri na hatimaye anaweza kwenda kuchukua title na tumuone tena kwenye Champions League katika misimu inayokuja. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje ujio wa Mesut Mustafa Ozil katika kikosi cha Fenerbahce? Unahisi kitampa compliment Mbwana Samatta?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.